Naam, tunaendelea maswali ya leo. Nasema swali la kwanza, tunaomba mutufahamishe, lakini mwenyewe kafanya haraka kuandika, andika myughul fahamishe. Kwa nini tunafunga Ashura siku mbili? Ni siku mbili au atakaye jaliwa kufunga 15 anafunga, na ambaye hajaliwa kufunga hiyo tarehe 15 anafunga tarehe 16? Nifahamishe kama Ashura ni siku moja au siku mbili kufunga. Sawa, lakini kwanza umechanganya, wewe umechanganya Ashura na sijui funga gani hii 15. Labda umekusudia siku za bezo. Inaanza 13, 14, 15. Ashura inafungwa tarehe 10, muulizaji. Shekhe, sijui kama ni shekhe au shekha. Ashura ni tarehe 10. Isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema tu kabla kufa kwake, kabla kufa kwake alisema kwamba ikiwa nitaishi mpaka mwaka unaofuata, la in ishtu ila alqabil la asumana at-tasi'. Ikiwa nitaishi mpaka mwaka unaofuata basi nitafunga na tarehe 9. Tumefahamiana? Kwa hivyo tafsiri moja ni kwamba kufunga siku mbili ni kwa sababu kama alitaka kuwa khalifa wale Mayahudi, na Mayahudi walikuwa wakifunga pia Ashura vile vile siku tarehe 10, na kwa sababu wanasema kwamba ni siku ambayo Nabii Musa alikuwa Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Musa kutokana na vile vitimbi vya Firauni, yani alimuokoa na Mwenyezi Mungu siku ya Nabii Musa. Kwa hivyo wakawa wanafunga. Mtume akasema sisi ni bora zaidi kwa Nabii Musa kushinda Mayahudi, bora sisi. Kwa hivyo akafunga tarehe 10, lakini kabla ya kufa kwake alisema hivyo kwamba nitafunga tarehe 9 vile vile, iwe siku mbili. Kwa hivyo cha msingi kufunga ni tarehe 10. Ukipenda kufunga tarehe 9 utafunga tarehe 9 vile vile, hakuna mushkila, utafunga tarehe 9 na 10. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Lakini mambo ya ibada haulizi kwa nini? Yani ibada mara nyingi hazina illa, hazina sababu yani. Huwezi kusema kwa nini tunasali, kwa nini tunasali rakaa mbili, kwa nini tunasali rakaa nne. Mwenyezi Mungu kaeka, basi tunafanya tu. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.